Karibu MSJ TV kwa habari mbalimbali. Usahau kusubscribe, like na kucomment. Jina langu ni Yusuf Kayanda. Kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuvitaka viwanda vya ndani na Watanzania kutengeneza vifaa kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Sanale amefanya ziara katika viwanda vya nguo mkoani humo na kupokea misaada yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 140. Akizungumza katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro amekipongeza kiwanda hicho kwa uzalishaji wa vifaa kinga dhidi ya korona katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huu wa COVID-19. Licha ya hapo awali kiwanda hicho kilikuwa kinatengeneza bidhaa kwa ajili ya soko la nje.
Hata na sisi tuna vifaa vinazalishwa humo tunapeleka Marekani. Sio wao tu kutengeneza na kutuletea. Lazima tujidai katika hilo seriously. Kama kuna vifaa na sisi vinatengenezwa ndani tunapeleka. Hii ni hatua, tusio watu tu wa kupokea. Na jambo lingine, nao wapokee na wakubali wanapewa na Tanzania. Na naamini nitaona hata baadhi ya hivyo nguo zenu made in Tanzania, specifically Morogoro. Wajue hilo. Wavaa wachezaji wao whatever wanayompelekea, lakini wajue ni product ya Tanzania.
Aidha, kwa upande wa meneja msaidizi wa uzalishaji katika kiwanda hicho cha Mazava, Nelson Matias, amesema kulingana na idadi kubwa ya wanaofanya kazi katika kiwanda hicho chenye takriban wafanyakazi 2000, hivyo wanafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha wanafuata taratibu zote zilizotolewa na Wizara ya Afya ili kujilinda.
Na hali tulionayo hivi sasa ya haya maambukizi ya huu ugonjwa hatari wa corona tulionao, tumejitahidi sana katika kiwanda chetu kuchukua zile hatua zote zinazotakiwa kuchukua kama mamlaka husika zinavyokuwa zikituelekeza. Wafanyakazi tulionao ni wengi kwa kweli, wafanyakazi 2009 ambao nimewaeleza, lakini utaratibu tulionao tangu kutangazwa kwa hili janga la corona, tulibadilisha utaratibu wao wafanyakazi tulivyokuwa tukiingia hapo awali. Kitu cha kwanza ambacho tulibadilisha, tulikuwa tuna shifti mbili za chakula, shifti mbili za chai asubuhi na shifti mbili za chakula asubuhi. Ikabidi tuzipanue, badala ya shifti mbili kila kipindi tuwe na shifti tatu kila kipindi ili kuepuka msongamano mkubwa wa wafanyakazi wakati wa kupata hiyo huduma ya chai na ya chakula. Lakini kitu kingine ni kama maelekezo yote ambayo tunapewa na serikali na mamlaka zote zinazohusika ambayo tunayafuata. Asubuhi wafanyakazi wanapokuwa wanaingia hapa kiwandani, tunafuata utaratibu kama tulioufuata kwako mheshimiwa na timu yako ambao mmeufuata wakati wa kuingia hapa ndani. Lazima wote tuwapime joto lao la mwili na tuhakikishe kwamba tuko katika viwango sahihi vya joto ambavyo tumeelekezwa watu kuwa navyo. Na mtu yeyote ambaye labda tutahisi kwamba labda kuna hitilafu kidogo au kuna changamoto kidogo kwenye joto lake la mwili, tunamweka pembeni kwa muda kidogo, alafu baadaye tunakuja kumwangalia joto lake kama limekaa sawa, kwa sababu wakati mwingine unakuta joto labda limepanda wakati hao watu wanapokuwa wanakuja kazini. Kwa hiyo tunakuwa tuna utaratibu wa kuwapima joto la mwili, na kabla hawajaingia ndani kwenda kwenye uzalishaji tunahakikisha kwamba wote wamenawa mikono. Tutawaonyesha point ambazo zote tumeziandaa kwa wafanyakazi ambazo wao wanazitumia kunawa mikono.
Shukran kwa kufuatilia habari zetu mbalimbali. Jina langu ni Yusuf Kayanda. Usahau kusubscribe, like na kucomment. Kwa heri.